Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Somo la pili tunapata katika kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari ni ule wa 10 hadi ule wa 12. Kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari ni ule wa 10 hadi ule wa 12. Kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari wa 10 hadi ule wa 12.
Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yakobo mlango wa pili mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Amen.
Mbinguni atujibue maombi yetu. Hebu peleka haja zako kwa Mungu. Peleka tu haja zako kwa Mungu. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu unayejibu maombi yangu. Thank you Jesus. Tunaenda kumwambia yupo Mungu mbinguni. Jibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni. Asikiaye maombi yetu. Yes. Nasikia neema ya ajabu ndani yangu. Kwa pamoja tuseme, yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Hebu mpaka kule nyuma, kama unajua wimbo imba mara moja. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Pata sauti yako tena. Yupo Mungu mbinguni. Kama unajua wimbo, endelea kuimba taratibu. Mwambie tena, yupo Mungu mbinguni. Kwa pamoja, ni wimbo rahisi sana. Hebu paza sauti yako mpaka kule nyuma. Usinyamaze, mwambie tena, uko Mungu.
Ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafundisha kwa namna ambayo mwanadamu hawezi kufundisha. Unaokoa kwa namna ambayo mwanadamu hawezi okoa. Unatunza kwa namna ambayo unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo. Thank you, Jesus. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Bwana, Bwana.
Roho Mtakatifu ukae nasi sote wakati tunapokwenda kupokea mahubiri ya neno lake Mungu. Neno la Mungu tutalipata katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wake wa 25 mstari wake wa 31 mpaka mstari ule wa 46.
Jina lako takatifu Yesu, tunakukaribisha Yesu,
Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa 31 mpaka mstari wake wa 46. Neno la Mungu tutalipata katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wake wa 31 mpaka mstari wa 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkononi mwake wa kuume, "Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninyesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, "Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa Au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akamwambia, amini nawaambia, kadiri mnavyowatendea mmojawapo wa hawa wadogo zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwenende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msinyeshe, nalikuwa na mgeni, mkinikaribisha, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa, nalikuwa kifungoni, msija kunitazama. Ndipo hao pia watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe u njaa au u kiu au u mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri mnavyowatendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamkumtendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen. Kaya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetukubali kwa mara nyingine na kutupa neema ya kuweza kuja madhabahuni pake kumshukuru na kuja kupokea msamaha, ondoleo la dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo. Somo letu ambalo Mungu alitupa siku hii ilitoka nje na kalenda yetu, maana tulisikia kwenye matangazo kichwa inayotuongoza inasema Kristo Yesu alituweka huru. Ni somo ambalo inatupasa tukumbushane, lakini nimependa tujifunze somo la udiakonia. Yesu asifiwe. Udiakonia. Na kilicho nipeleka kwenye somo hili la Mathayo ni habari ya hukumu ya mwisho ambaye tumeona habari kamili jinsi mwandishi wa kitabu hii alivyoweza kuandika kurudi kwa Yesu na kazi atakao kuja kuifanya katika kanisa lake. Kabla hatujasoma kwenye mahubiri yetu, ambayo tuniulize, udiakonia ni nini? Watu wa Mungu, udiakonia ni nini? Udiakonia ni nini? Naomba niwasumbue kidogo, simameni. Samanini. Maana ya kwanza ya udiakonia ni huduma ya huruma katikati ya wahitaji. Huduma ya huruma katikati ya wahitaji. Lakini maana ya pili, kufanya hivi mkono wako wa kulia, sema udiakonia ni kumwendea na kumuinua muhitaji katika upendo wa Kristo ili aweze kujitegemea na kuwasaidia wengine.
Udiakonia ni kumwendea na kumuinua muhitaji katika upendo wa Kristo
Turudie kwa mara ya pili, udiakonia ni kumwendea na kumuinua muhitaji katika upendo wa Kristo ili aweze kujitegemea na kuwasaidia wengine. Kaeni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha udiakonia ni mbinguni. Mungu Baba wa huruma anayetupenda zote, baada ya kuona balaa za dunia akauliza huko juu mbinguni, ni mtume nani Aende kuwakomboa wahitaji. Yesu Kristo akasema, nitume mimi Bwana wangu. Hivyo Yesu akatumwa na Baba huku duniani kuja kuwatafuta na kuwaokoa kilichopotea. Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha udiakonia ni Mungu mwenyewe. Alituona sisi ni wahitaji uliopaswa hukumu, lakini kwa huruma zake akamtuma mwana wa pekee aje kutukomboa ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuthibitisha habari hii, ni kitendo cha kumwendea na kumwinua mhitaji katika Injili ya Marko mlango wa kwanza mstari ule wa 30 hadi 31. Tunaona jinsi Yesu alivyomwendea mhitaji na kumwinua katika upendo wa Kristo, akaweza kujitegemea na kuwasaidia wengine. Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 30 au 31. Naye mkwe Petro, mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa. Mara akamwambia habari zake, akamkaribia, akamuinua kwa kushika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi Yesu katika sira yake alivyomwendea mhitaji wa Petro. Alikuwa ameshikwa na homa, hajiwezi, lakini Yesu akamwendea baada ya kupata habari zake, akamwendea pale nyumbani, alishaona ni mhitaji, kaenda kumfanyia udiakonia wa maombi, huduma ya maombi. Homa ikamwacha, ugonjwa ikamuondoka. Yule kasema, tukaona yale mambo matatu, hatua tatu: kumwendea, akamuinua, akamshika mkono moja, maana Biblia hakusema mikono yote miwili, mkono moja. Baada ya kumshika ile homa ikamwacha, akamwendea, akaanza yeye kupata nguvu mpya, amani, afya, akaanza kuwatumikia. Akaanza, sijajua kama ameamka, akaanza kupilika, kuingia kwenye pilika ya kuandalia chai rangi, sijui. Lakini kinachoshangaza ni ugonjwa iliyotoka kwa huyu mama ameenda kwa nani? Hebu pandisha mkono kama umewahi kuugua au kuumwa. Pandisha tu. Umewahi kuumwa? Ugonjwa umetokea wapi? Baada ya kupata matibabu ule ugonjwa ukaenda wapi? Tunaumwa kila siku mpaka tuna bima, tunaweka na budget ya ugonjwa kwenye familia zetu, lakini hatujui hayo magonjwa yanatokea wapi na wakishatuacha wanaenda wapi, wanaenda likizo wapi, tujui. Bwana Yesu asifiwe. Hii ugonjwa baada ya kumwacha huyu mama, Yesu ndiye alimchukua, akamchukua, akapokea uzima kutoka kwa Yesu, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kabisa Yesu Kristo alikuja kubeba balaa zote za dunia. Kuichukua wapi? Kuichukua msalabani. Balaa zote za dunia, magonjwa zote, kila aina ya uovu akachukua. Yeye akatuletea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kupitia udiakonia. Kupitia udiakonia. Ndugu zangu, Mathayo ameweza kubainisha baadhi ya mambo tu ambayo inaweza tukifanya kwa ufanisi inaweza ikatuepusha hukumu ya mwisho. Maana kichwa cha habari ya somo hili ni hukumu ya mwisho, kurudi kwa Yesu, hukumu ya mwisho. Hapa tumeona makundi ya watu ambao ni wahitaji katikati yetu, ikiwepo kundi la watu wenye njaa ambayo ni majirani yetu, ndugu zetu, wa baba zetu, wa mama zetu, kundi la wenye njaa. Lakini tunaona kundi la wageni, tunaona pia kundi la wafungwa, wao ni wenzetu. Tunaona pia kundi la wenye kiu. Tunaona pia kundi la wasio na mavazi ambayo Mathayo aliziandika. Akaandika habari ya kurudi kwa Yesu kuja kunyakua kanisa lake, kwamba sijui ni kikao tunasema kikao sijui ya halmashauri kuu, tuna mikutano mingine ambaye tunasema mkutano mkuu wa mwisho wa mwaka. Hii ni mkutano mkuu wa mbinguni ambaye kila mmoja wetu atakuwa mjumbe. Yesu asifiwe.
Amen.
Kasema hapo atakapokuja mwana Adamu katika utukufu wake, ameshapokea mamlaka, miliki, utukufu, heshima, tayari anakuja kuwahukumu. Sio ile ya mwanzo, maana ile ya mwanzo ilikuwa ni ukombozi. Kurudi kwa kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza, kuzaliwa na kufa na kufufuka kwake ilikuwa ni kazi ya UDIAKONIA, kuja kuwakomboa. Kurudi kwa mara ya pili ni kuja kuwahukumu. Bwana Yesu atusaidie. Atakaporudi tunaona wahusika ni mataifa yote, lugha zote, kabila zote, jinsia zote, watahudhuria mbele ya uso wa Mungu na tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu. Hapo sasa hivi mkao wa kukaa kwenye ibada inaashiria ile kwa habari kamili tunaoona katika somo la Mathayo ni kama inaonyesha habari ile. Maana amesema atawabagua kama mchungaji abaguavyo nini? Mbuzi na kondoo. Sijajua kondoo ni hawa na mbuzi ni wale, sijajua. Lakini tumegawana, au sio? Tumeingia kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la kondoo. Kundi la kondoo ambaye tunaona sifa zao, watakaribishwa huko mbinguni kwa sababu wamewatendea mema wahitaji. Amewasaidia katika maisha yao, amewasaidia wale wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini ni jambo la kuwashangaza kwa sababu nao wameshangaa baada ya huyu mfalme kuwaambia kwamba njooni ninyi mliobarikiwa urithi katika ufalme wa mbinguni uliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sababu wameshangaa, hawajajua wanavyowatendea wahitaji, wanavyowahudumia, tayari wanamhudumia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akabainisha huduma yao kwamba nilikuja nikiwa mgeni mkanikaribisha nyumbani, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika nguo. Akamuuliza akamwambia kwenye ule mstari wa 37 akasema, ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunyesha? Tena ni lini? Ikawa ni jambo la kushangaa kwao, kwa sababu hawajatambua kwamba wanavyowahudumia wenzao Wanavyowahudumia wahitaji tayari wanamhudumia Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akarudi kwenye ule mstari wa 30 40 akasema, ndipo mfalme akajibu akamwambia, mimi ninawaambia, kadri mnavyowatendea mojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapowahudumia wahitaji tayari tumemhudumia Mungu mwenyewe. Maana huyo mhitaji ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapendezwa siku zote akitutazama, akiangalia kazi ya mikono yake. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kundi la kwanza walikamilisha uteule wao kwa kutoa hii huduma bila kusema Bwana Bwana kwa maneno matupu tu. Ndio maana mstari mwingine amesema sio kila anisemaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme, bali ni yule afanyaye atendaye mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo wameweza kuthibitisha imani yao pamoja na matendo, ikiwa wasaidia wahitaji. Walijitoa katika kuwatumikia wenzao katika mali zao, waliwatendea mema. Lakini yuko kundi la pili ambao tunaona ni Biblia amejiita kundi la mbuzi, ambao wao wameondoshwa, wamefukuzwa mbele ya mfalme kulingana na matendo yao. Kwa hiyo ule mstari wa 41 mpaka 43, nao baada ya kuondoshwa, ondokeni kwangu mlio ya kundi hili ni kundi la wasio na huruma katikati ya wahitaji. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Yesu wakaanza kumuuliza Yesu, ni lini umekuja kwetu? Umekuja huu mgeni, sijakukaribia, umekuja lini? Sasa kawaambia, kale mnavyo watendea wale wa ndugu zangu ndivyo mnavyonitendea mimi. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la Mungu, kisoma Zaburi ya 68 mstari ule wa 5, Mungu mwenyewe anasema yeye ni baba wa yatima, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Mungu katika kao lake takatifu. Kuna watoto wa baba bila mama? Kanisa la Mungu, kuna familia ya baba bila mama na wenye watoto? Ili familia ikamilike, lazima iwe na baba na nani? Na mama. Ili hiyo zawadi ya watoto ikuwepo. Je, kama Mungu mwenyewe amesema yeye ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao la Mungu takatifu katika kao lake takatifu, mama yao ni nani? Maana tumeshasikia Mungu yeye amesema yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane. Mama ni nani? Mama ni nani? Mama ni kanisa lake Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe ndio mama. Sisi tunajua majukumu ya mama. Hebu tuseme basi, kazi ya mama huko nyumbani ni nini? Kuhakikishia watoto wanakula, wamevaa, wana nini, au sio? Bwana Yesu atusaidie.
Kwa hiyo lazima tujitambue kabisa kama Mungu amesema yeye ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, tujue sisi kanisa ndio mama. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Tunawatimizia mahitaji yao au hatujajitambua kwamba sisi ndio mama? Yakobo 1:27. Sikie jinsi iliyo dini iliyokamilika mbele ya uso Mungu mtakatifu. Tunafanya mengi watu wa Mungu. Tunajitoa, tunatoa saka, tunajenga majengo makubwa, lakini wako watu wanaoishi katika mazingira magumu ambaye sisi kama mama tunapaswa tuwaendee, tuwainue katika upendo wa Kristo, kiwakizi mahitaji yao. Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27. Hebu tusikie dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mahali. Bwana Yesu atusaidie. Dini iliyo. Kwa hiyo kama hatuwaendei hawa wahitaji, ina maana dini yetu sio safi. Kama hatuendei na kuwainua katika upendo wa Kristo, dini yetu inataka mbele za Mungu, inadoa mbele za Mungu, inatia mbele za Mungu. Yesu atusaidie. Hizi ni kundi la saba. Tumeshasikia wenye njaa wanatungoja, tuwapelekee chakula, tuwagawie sehemu ya kile kidogo ambacho Mungu alitupa na sisi, ili apate kutubariki zaidi na zaidi. Ukiangalia kitabu cha Kutoka mlango wa 22 mstari ule wa 21 utakutana na makundi mengine. 21 hadi 24 nasema, usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Hatari ya kuwatesa yuko kwenye mstari wa 23. Akasema, ukiwatesa watu hawa katika neno lolote, nao wakinililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa yatima. Bwana Yesu atusaidie. Mimi kama baba ninayeishi na familia yangu, mke wangu na watoto wangu, wewe kama mama unaoishi na familia yako. Somo hili inatoa tahadhari kwa sisi kuhusu familia ya wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Tukae kama majirani wema na wale watoto yatima. Maana amesema ukiwatesa kwa neno lolote, kwa sababu unajua hakuna mtetezi, Mungu atajitokeza, atakushughulikia na wewe, maana yeye ndiye aliwatoa wazazi wao, kiwanyang'anya haki yao, kiwaonea. Maana kazi yetu kubwa hatuwahudumii, tunawaonea, kwa sababu hawana maisha mazuri, hawana wazazi, hawana watetezi. Akasema Hakika nitayasikia kilio chao na nitashuka kwa upanga, nitakuondoa na wewe, ili watoto wako nao wauonje ule utamu, kama ni utamu, kama ni shida, kama ni nini. Yesu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kumalizia Zaburi ya 41. Naona maneno mazuri ya Mungu tukiwahudumia hawa watu. Akasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana hata muokoa siku ya dhiki zake, siku ya shida zako. Ukiwa na moyo wa huruma katikati ya wahitaji, hakika ukilia na wewe siku ya hitaji lako, Mungu atakuhurumia, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma Methali 21 mstari wa 13, tunaona maneno mazito mazito. Methali mlango wa 21 mstari wake wa 13. Inasema, asibaye masikio yake asisikie kilio cha masikini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Mungu hatuhurumii. Asibaye masikio. Unasikia majirani wakilia njaa, unaona pengine kwa macho ya kawaida kwamba wanatembea uchi, una magunia ya manguo pale kwako, unabadilisha kila mara. Ukisiba masikio yako, kwa maana ukisuia moyo wa huruma asiwasaidie katika yale mazingira magumu wanaoishi. Kasema asibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Sisi sote ni maskini mbele za Mungu. Kwa hiyo tunamlilia Mungu kama baba yetu atusaidie kutupa mahitaji yetu ya kila siku. La mwisho ni Methali 19:17. Mlango wa 19 mstari wa 17 inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Nani atakuwa na deni lako? Bwana. Bwana atakurudishia, hata kama hana yeye kama yeye ya kukurudishia. Bwana yuko kwa niaba yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tuwasaidie hawa watu, wana dhamana kubwa mbele za Mungu Baba. Tuwasaidie, tujitoe, maana tunapowatumikia tunajitengenezea mazingira ya huko mbinguni. Huko tunakokwenda ndiko tutakuwa dini safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba, kuwasaidia na kuwahurumia. Tuwasaidie. UDIAKONIA ni pana sana, kwenda kuwaombea, kuwajengea nyumba, kuwapelekea nguo, kuwagawia chakula, tayari tunamhudumia Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba sisi ndio kanisa, ndio mama, kanisa ndio mama ya wahitaji wote, kwa kupeleka injili ya neno la Mungu, kuwapelekea wapagani, walevi, makahaba na wale waganga, Za kienyeji, lakini pia na wachawi na vikundi vingine mbalimbali. Tukitaka kujiepusha na hukumu ya Mungu na hasira yake, tuyafanye haya. Yesu atusaidie.
Amen. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una